Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ipendwa ya Bunju Sokoni. Chaneli hii inakuletea habari na leo tupo katika kuripoti hii habari ya moto, kwa maana ulizuka moto hapa siku ya tarehe 4 mwezi wa 5, tarehe 4 mwezi wa 5 majira ya saa 12 za asubuhi, dada yetu hapa aliweza kupata huo mkasa, kwa maana hii ofisi inavyoonekana hapa ilipata ajali ya moto, na juhudi za kuuzima moto basi uliweza kufanikisha, japokuwa mali zilizokuwepo humu ndani zilikuwa zimeteketea. Nini leo tumeweza kufika na kuzungumza na hii baada ya umoja ambao wafanya biashara wa soko la Bunju B wakishirikiana na mwenyekiti wao wa soko wakaona basi ni vyema waweze kutengeneza kamati ya maafa na kuweza kutafuta ile rambirambi kuja kumpa pole Bi Jacqueline Shilima. Jacqueline Shilima ndio mfanyabiashara ambao alikuwa anafanya biashara hapa ya kuuza duka, kwa maana alikuwa anauza vinywaji. Kwa hiyo leo uongozi wa soko umeweza kufika na kuweza kutoa rambirambi. Naam, hivyo tumekuja kumuunga ndugu yetu mkono, kwa maana ya kumpa mkono wa rambirambi katika ile namna ya kumfariji. Si kuweza kurudisha mali zake zote ambazo zimeweza kuungua, lakini kuonyesha japo ile shukrani tunasema, ndio tunaita mkono wa rambirambi. Kwa maana wafanyabiashara wao waliweza kukaa na mwenyekiti wao wakaunda kamati ya soko, kamati ya maafa wakaweza kuitengeneza, na basi wakaweza kupita na daftari kwa kila mfanyabiashara kuweza kuchangia na kuweza kupata jumla ya pesa taslimu shilingi 210,500 ili kuja kumpa pole dada Jacqueline Shilima ambaye yeye ndiyo ameunguliwa hii ofisi yake hapa, kwa maana humu ndani vinywaji vyote vimeteketea kwa moto. Kwa hiyo tukio hilo limeweza kufanyika hii leo na chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa soko Saidi Mpulinga akiambatana na mwenyekiti wa kamati hiyo ya kamati ya maafa Bwana Mateo Tobias. Kwa hiyo jambo hilo limeenda vizuri na dada ameweza kushukuru kama ambavyo yeye mwenyewe ataenda kueleza. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Shilima.
Jacqueline Shilima, unaweza kuelezeaje kwa upande wa viongozi na pia wafanyabiashara wenzio wakuja kukupa mkono wa pole kwa kiasi cha shilingi 210,000 na 210,500?
Na
Unaelezeaje?
nawapa shukurani wote waliochangia, najisikia vizuri.
Ndio. Ndio.
Pia na mimi najiona nina watu ambao wameweza kunikimbilia, na mimi niko tayari kuwakimbilia yeyote ambaye atakutwa na majanga kama yangu au yoyote yale.
Ndio. Sawa, asante. Na unauelezeaje uongozi?
Uongozi kwa kweli uko vizuri, so haraka kufanya jambo kama hili mimi kwangu naliona kubwa sana.
Mwenyekiti wa maafa Bwana Tobias Mateo, neno moja la kuweza kuzungumza.
Mimi nasema kwamba huu ni mwanzo, lakini mwanzo huu na soko letu bado halijawa vizuri.
Ndio.
Nafikiri soko litakapokuwa limechangamka kabisa, tatizo lolote likitokea, nafikiri tutakuwa pamoja na tutashikana mkono, hakuna mtu atakayelalamika.
Ndio.
Tuko vizuri, ndo tumeanza, lakini mambo yatazidi kuwa makubwa zaidi.
Mwenyekiti wa soko ndugu Saidi Mpulinga, je, na wewe unaweza kuelezeaje tukio hili na kuambia nini wafanyabiashara ambao wengine wanakutwa na matukio kama haya alafu taarifa zinakuwa zinafichwa?
Mimi naambia wafanyabiashara, hili tukio ni la kuhuzunisha ambalo hatukutarajia, lakini kwa kulingana limetokea, na tunahimiza tu wafanyabiashara wale ambao watakuwa tayari wanakaribishwa hapa sokoni ili tujiunganishe ili tuweze kuendeleza hili, maana soko bado linaendelea. Kwa hiyo naomba wafanyabiashara watakaye kuwa tayari, ambao bado hawajachangia, basi wamuone katibu, mwenyekiti au mweka hazina kwa ajili ya kuendeleza hili, itakuwa endelevu kwa wote.
Sawa, asante. Asante katibu wa maafa dadangu, unaitwa nani jina?
Huruma Rustadi.
Huruma. Huruma, wewe nipe neno la Mungu juu ya hili tukio.
Nataka kusema kwamba kila jambo linampata mtu linakuwa chini ya makusudi ya Mungu. Kwa hiyo nimtie moyo ndugu yangu kwamba asiogope, ili mradi Mungu yupo, atampigania na atamwezesha. Asikate tamaa kwa yale yaliyompata, Mungu atamuonyesha njia. Na Biblia inasema kwamba kila jambo lenye lililoingia kwa mlango mmoja lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo ninaamini kutakuwa na mlango wa kutokea.
Asante sana. Naam, nikiripoti habari kutoka Bunju B sokoni, ni mimi afisa habari wako Mwinyi Masudi wa channel yetu hii pendwa, nikishirikiana na Dizo Fashion.